Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya pembejeo ya zao la korosho katika msimu wa mwaka 2023-2024 ni tani 70,000 za salfa ya unga na lita milioni 3,400,000 za viuatilifu vya maji, mabomba 10,000 na magunia milioni 6,200,000. Wizara kupitia Bodi ya Korosho Tanzania inasimamia upatikanaji wa pembejeo za korosho kabla ya msimu kuanza. Tarehe 15 Oktoba mwaka 2022, kamati ya ununuzi wa pembejeo kwa pamoja ilisaini mikataba na kampuni 14 kwa ajili ya ununuzi wa pembejeo hizo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Bodi ya Korosho Tanzania inaendelea kuratibu zoezi hilo ili kuhakikisha kuwa pembejeo zinawafikia wakulima kwa wakati na bei itakayopangwa kulingana na mahitaji.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa miaka miwili mfululizo serikali imekuwa ikiahidi, lakini kiasi kinachotolewa wakati wa usambazaji huwa hakiendani na kile kilichoahidi, kwa hiyo kusababisha upungufu wa pembejeo kwa wakulima. Je, serikali inatoa kauli gani kwamba ahadi hii ya leo ya pembejeo ya unga na za madawa ya maji kwamba zote zitapatikana kwa wakati na zitafika kwa wakulima? Kuna kauli gani serikali itaitoa? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ongezeko la pembejeo, tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la uzalishaji wa korosho, na tumeona sasa hivi kwenye minada ya korosho bei ya korosho inazidi kuporomoka. Je, serikali ina mkakati gani kwamba ongezeko hili la uzalishaji utaendana na tija, na bei nzuri ambayo ina tija kwa mkulima wa korosho? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu kauli ya serikali, bahati nzuri kwenye kikao cha wadau wa korosho ambacho mimi nilikuwa sehemu ya washiriki na waheshimiwa wabunge wamekuwepo mle ndani, tumekubaliana ya kwamba viuatilifu vote na pembejeo zote ziwafikie wakulima kabla ya msimu na kwa idadi ambayo vyama vya msingi vitakuwa vimewasilisha katika kamati ile ya pembejeo. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba serikali itasimamia kuhakikisha viuatilifu hivi vinafikia wakulima kwa wakati na tuondokane na changamoto ambazo zilikuwa zinawakumba wakulima katika misimu iliyopita. Swali lake la pili la kuhusu namna ambavyo uzalishaji utaongezeka na serikali tumejipangaje katika kuhakikisha kwamba soko linakuwepo. Mheshimiwa Spika, moja ya mkakati tulionao mkubwa ni kuhakikisha tunawawezesha wabanguaji wadogo ili kuongeza ubanguaji wa korosho ghafi na kutengeneza masoko ya uhakika ya korosho ambayo imechakatwa. Mheshimiwa Spika, hivi sasa tumeendelea kutafuta masoko nje ya nchi na hivi sasa wiki iliyopita mimi mwenyewe nilikwenda uwanja wa ndege kusindikiza kontena la korosho iliyobanguliwa ambayo tumepata soko Marekani, na kilo moja kule inauzwa shilingi 90,000 ambao ni uhakika mkubwa kwa mkulima wa korosho. Hivyo serikali mkakati wake ni kuhakikisha tunawawezesha wabanguaji wadogo, kuwajengea uwezo ili tuachane kuhangaika na soko hili la Vietnam na India ambayo imekuwa changamoto kubwa sana ya bei.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.